Nataka nizungumze na nyinyi ambao mna matatizo pia ya pesa, kwa sababu watu wengi tuna matatizo ya pesa, na maandiko yanasema pesa hujibu maswali yote. Kung'ang'ana kwingi ambapo tunakuona na watu na maishani mwetu wengi ni kwa sababu hela zinapungua, hela hazipatikani vile zinatakikana kupatikana. Sasa unakuta watu wanapambana na mambo mengi, madeni mengia, matatizo mengi ya maafa na magonjwa, vizuizi vingi ambavyo vimeingia kwa sababu tunakosa uwezo wa upande wa pesa kutimiza vitu ambavyo tunatakana kutimiza. Kwa hivyo nataka nifundishe jinsi vile unaweza vutia pesa ukitumia mafuta ya upako. Nitaita mafuta ya upako kwa sababu utatumia kwa mikono, lakini haswa hii haitakuwa na mafuta yenyewe. Utaenda kuchukua tunda la nazi, utoe maji yake. Tunda la nazi utoe maji yake. Alafu jambo la pili, utafuta asali ambayo ni kamili, ambayo haijachanganywa. Uchanganye na maji ya nazi, alafu uanze kuiombea kila siku kwa siku moja mzima, yani kwa masaa 24 itakuwa iko tayari kwa matumizi. Ukianza kuomba, sijamaanisha kwamba uanze kuomba mpaka 24 hours iishe. Namaanisha unaomba alafu utaiweka ikimaliza masaa 24, hiyo full day, basi day and night itakuwa imefanya nini? Itakuwa imekamata nafasi. Sasa wewe unaweza kuanza kujipaka asubuhi na mapema, dakika 30 utumie kabla hujaenda kazini ama biasharani. Utoke mlango, utumie kuomba. Omba Mungu, omba Bwana, sema kile unataka kuhusiana hiyo siku, kuhusiana masuala ya pesa. Alafu utaona Mungu ataanza kupindua attraction, mvutio wa pesa. Watu wataanza kuja kwa biashara, watu wataanza kuja kwa huduma, watu wataanza kuja kwa ofisi yako, na kama umeajiriwa utaanza kupata kibali, hata mali unafanya utaanza kusaidia, yani kufaidisha eneo hilo. Wajua kuna watu ambao wameajiriwa hawafaidishi eneo lenye wameajiriwa kwalo, wao wanalifanya linakuwa duni. Wengine wanafanya hata laana zinafuata mahali pale, kwa sababu hawachangii chochote kizuri katika ile sehemu ambao wamepewa katika kazi. Kwa hivyo kama umeajiriwa, hakikisha kwamba unaleta msaada, unaongeza uwezo, unasababisha kunajengeka area ambayo umeajiriwa kwayo. Si Mungu akusaidie tuweze kukutana kwa video ingine. Hii itakusaidia kuvutia. Asubuhi na mapema, hapa kabla dakika 30 unapaka mikono, unasema kile unataka, unatoka. Mungu akubariki. Tukutane kwa hiyo video ingine.